From Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Miamba hii miwili imesafiri, wapo waliotoka Azam Complex, wapo waliotoka KMC Complex. Makutano ni neutral ground Benjamin Mkapa, ambapo ni nyumbani kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mchezo huu kiitifaki ni dabi ya Mzizima, kumbukumbu mbaya. Mchezo wa mwisho kwa Azam FC walipoteza mabao 2-0 pale uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, wakati akiwa na Ahmed Arajiga, Kasim Mpanga, Mohamed Mkono wa muzo pembeni, na fourth official ni Heri Sasi kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ahmed Arajiga anasubiriwa yeye tu kupuliza kipenga kile kuanzishwa kwa mtanange huu ambao unatakiwa kuanza saa 1 kamili juu ya utawi. Nini kitatokea katika dakika 90 za mchezo huu? Clash of Heavyweights, mechi yenye ujazo wa aina yake. Ahmed Arajiga amenyanyua mechi kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania.
Idadi ya wachezaji wengi sana wapo kwa upande wa Azam, pengine kujaribu kuziba njia, wakifahamu Simba ina wachezaji hatari.
Umiliki kwa Azam, mali imewekwa pembeni. Idi Naldo, Idi Naldo amecheza ndani katika nafasi, Sillah akataliwa, Sillah! Ni bao la mapema kabisa ndani ya Benjamin Mkapa, ni Jibril Sillah. Tengus waliupora mpira kwa haraka. Faisal Salum Abdallah akamwekea Idi Nado kwa gula kushoto, akaupeleka mpira, akapiga ya kwanza, akarudi ya pili akaweka ndani ya net.
Ni wakati ambao Azam walikuwa wanaisubiri tu nafasi baada ya kuchukua mpira ambao ulikuwa kwa Simba, lakini shambulizi la counter attack ndilo ambalo wamelifanya na kwenda kupata hiki ambacho wamekipata. Jibril Sillah anaandika bao lake la sita msimu huu, bao ambalo linawatanguliza kwenye mchezo huu, na nafikiri hiki ndicho ambacho walikuwa wamekipanga zaidi.
Wanaondoka sasa, Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper, Kibu anasogea tena, Kibu Dennis Prosper anapitisha mali katika nafasi ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu! Wow! The Catalyst, Elie Mpanzu, mwamba wa misimu yote, anawanyanyua tena maelfu ya mashabiki wa Simba Sports. Na mali akawa na option mbili, apeleke Ivory Coast au apeleke Congo, akachagua Congo, naye Elie Mpanzu akaandika bao la kusawazisha.
Alipita katikati yao Kibu Dennis kama anaenda Galilaya, akachagua wapi pa kuweka, alitazama kushoto akatazama na kulia, side mirror zile, akamwona Elie Mpanzu ndiye ambaye yupo kwenye nafasi nzuri.
Jean Charles Ahoua, kipenga kimesikika, ameujaza ndani, anacheza kwa kichwa. Wow! Abdurazak Hamza ni yeye, ni yeye.
Kwa huru Abdurazak Hamza katika kufanya uamuzi, mpira ambao umepigwa ule kama anakwenda kwenye swimming pool kuogelea, alidive na kujaza heda mpira ambao unakwenda kutikisa nyavu na kuandika bao la pili, wakiwa wameduaa tu walinzi wa Azam. Sehemu kama hizo tunasikia changanya maharage, kila mmoja awe na mwenzake, lakini wachezaji wawili wa Simba walipeana company, Kibu na Hamza.
Feitoto ameujaza mpira mrefu, Zidane Sereri katika nafasi, oh! Anakataliwa, hatari langoni. Wanasawazisha Azam, ni Zidane Sereri, sio Zinedine Zidane Zizou.
Alianza kuchora 360 Faisal Salum kabla ya kutazama wapi alipo Zidane Sereri. Amekimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, macho juu akitazama mpira, akafanikiwa pia kutana nao, akausindikiza kwenye net na kuandika bao la kusawazisha, bao la pili. Amepita katikati wakati ambao Kamara anajaribu kugusa mpira aliukosa, na Zidane akaenda kuseleleka nao mpaka ndani ya net.
Azam wanarejesha tena mechi kati. Mpira wa mwisho huo ambao umemaliza dabi ya Mzizima ndani ya Benjamin Mkapa Stadium. Elie Mpanzu akiandika bao katika mabao mawili ya wekundu wa Msimbazi Simba. What a match!